Mambo na karibu kwenye TouchBox ya Bongo Digital TV, na mimi ni Voice of Siraji hosti, na leo kwenye TouchBox nipo na gwiji wa Bongo Movie, mwanadada superstar mrembo Rose Ndauka, ambaye atakwenda kuzungumza mambo mengi sana kuhusiana na ukimya wake, lakini pia kuhusiana na industry nzima ya Bongo Movie. Jambo kubwa ni moja tu la wewe kuhakikisha umetune on Bongo Digital TV, lakini pia kuhakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa maana ya kuturn on notification ili unapata update zote kuhusiana na burudani kwa maana entertainments kutoka Bongo na updates kutoka kwa mastaa ulimwenguni. Na mimi ni Voice of Siraji again kutoka Bongo Digital TV. Of course, Rose Ndauka amezungumzia swala la yeye kukaa kimya, lakini pia kujihusisha na series na yeye kuachana na movie.
Rose yupo anajishughulisha na mambo mbalimbali ya kibiashara. Na nipo nadhani najitokeza tokeza. Sasa hivi siko kwenye series yoyote. Sasa hivi siko kwenye series yoyote, kidogo niko base kwenye mambo ya biashara. Hapana, siwezi kuachana na movie, na nimekuwa nikisema mara kwa mara kwamba siwezi kuachana na movie, lakini naipa time kwa sababu mimi mwenyewe pia nahitaji time.
Haupo kwenye series kwa sasa, nini ambacho unakifanya kuhakikisha unazidi kuitunza energy ya mashabiki wako juu yako?
Miaka inabadilika, miaka inaenda na sisi tunakuwa, majukumu yanaongezeka. Siwezi kusema kwamba kitu ambacho kinaweza kikanifanya niweze kuwaweka karibu mashabiki zangu ni kazi ambazo nazifanya. Kwa hiyo kwa kipindi hiki cha karibuni nimekuwa nikitoa nyimbo hivyo ili kuendelea kuwaburudisha kwa namna nyingine, kwa sababu nyimbo ni tofauti na movie. Nyimbo inategemea sana mtu mmoja mmoja zaidi, lakini movie inakusanya kundi la watu wengi. Kwa hiyo kwa sababu na mimi pia na mambo mengi na kazi nyingi sana, nimeona kwanza nijipe nafasi.
Wewe ni moja mastaa ambao hawasikiki sana katika skendo tofauti tofauti ndani ya mitandao ya kijamii. Siri ni nini?
Mi sio mtu wa skendo, yani sio lifestyle ambayo nimeichagua. Mi nimechagua style ya maisha ambayo iko very low, low profile wanasema, na enjoy kuishi low profile kuliko kuwepo kwenye midomo ya watu, kuwa na makiki makiki. Hivyo ni vitu ambavyo si enjoy kiukweli.
Lakini mrembo huyo na star wa Bongo Movie ambaye pia anafanya vizuri sana katika muziki ameweza kubainisha na kuweka wazi kwamba hakuwahi kuwa na urafiki na Kajala, lakini pia hawakuwahi kufanya kazi yoyote ya pamoja ya Bongo Movie. Lakini pia akazungumzia na nini ambacho anatakiwa kukifanya Kajala kwa sasa.
Kajala hajawahi kuwa rafiki yangu wala sijawahi kufanya naye kazi sehemu yoyote ile. Kwa hiyo kiukweli sipendi kuongelea mambo ya watu.
Kama mwigizaji mwenzako unamwambia nini?
Sina cha kumwambia ndugu yangu.
Huoni ni kama mapenzi yanamtesa sana na umri unaenda? Wewe kama moja ya star ambaye mpaka sasa upo katika mahusiano strong, unamwambia nini?
Mi naamini kwa sababu Kajala anamtegemea Mungu, basi Mungu hamtupi mja wake, na especially ukiwa unamtegemea. Kwa hiyo aendelee kutegemea Mungu.
Huwa unakuwa kwenye mudi ipi unapokuwa unaona haya mambo yakiendelea mitandaoni kati ya Kajala na Harmonize kuachana na kurudiana kwao?
Kiukweli sijawahi kupay attention kuhusu kuachana kwao na kurudiana kwao, na ni kitu ambacho yani sijawahi kuwa na comment ya aina yoyote kiukweli, kwa sababu unajua kila mtu na lifestyle yake. Kila mtu na lifestyle yake. Kwa hiyo kama yeye hiyo ndio lifestyle yake, mi siwezi nikaanza kusema kwamba nika comment nini. Mi sio mtu pia wa kucomment kwenye vitu vya watu ambavyo havinihusu.
Lakini pia Rose Ndauka amezungumzia juu ya posti aliyoposti kupitia ukurasa wake wa Instagram juu ya kujitoa katika tuzo za Bongo Movie.
No, nimewaza tu kwamba kwenye kipengele walichoniweka na movie ambayo wameniweka kwenye hicho kipengele, sikudhani kama nastahili kuwepo kwenye hicho kipengele. Kama nilivyoandika, kuna waigizaji wapya sana wazuri na wanafanya vizuri, ukizingatia mimi sasa hivi nafika nyumbani mapema na mimi ni mmoja kati ya mashabiki wao waigizaji. Kwa sikuona kama nastahili kuwepo kwenye hicho kinyang'anyiro. Na hekima na busara, ukiona sehemu hapakufai ni Bora kujiengua mapema kuliko kuacha iende. Kwa hiyo na ndio maana nimeandika huo ujumbe ambao umeuona hapo. Hapana, mimi mashabiki zangu siku zote wanaamini Rose ni mmoja na hakuna wa kumshindanisha na Rose. Mimi ni kati ya waigizaji wazuri Tanzania nzima. Yaani tukitaja waigizaji 10 wazuri lazima utanipata humo ndani. Kwa hiyo mashabiki zangu wanaamini kwenye kazi zangu zaidi. Mashabiki zangu wanaamini zaidi kwenye kile ninachokifanya. Kwa hiyo sidhani kama nitakuwa nimewadisappoint, na kama mtu ni shabiki yangu atakuwa ameelewa nini namaanisha. Hapana, sijawahi kudharau hizo tuzo kwa sababu ukiangalia mwaka jana hizi tuzo nilikuwepo, niliingia kupitia movie ya Nyara. Movie ya Nyara tuliizindua 2020 mwezi wa 12, na ni movie kali na ni movie ambayo sasa hivi ipo Netflix. Nikiongelea movie nzuri nchini Tanzania tutaiongelea na Nyara nayo ndani yake. Na sikushinda pia mwaka jana, lakini pia nili appreciate na niliwapongeza wale ambao walikuwa wamestahili kushinda kwenye hivyo vipengele. Kwa hiyo sijadharau hili tuzo, lakini nimeona tu kwenye sehemu walioniweka, na huwezi ukashindanisha watu wa movie na series. Series inaonyeshwa mwaka mzima, movie inaonyeshwa 1 hour. Kwa hiyo yani nimeangalia tu kwa upande wangu, nimeona kabisa sina vigezo vya kuwepo kwenye hicho kinyang'anyiro. Lakini pia nimeacha, unajua ushindani ukipungua ndio nafasi inakuwepo zaidi. Kwa hiyo katika nikipungua mimi, basi nafasi za washindi ndio zinakuwepo. Nimeona ni kuna umuhimu wa mimi kujiengua kwenye hicho kinyang'anyiro, na sio kwa sababu nimedharau tuzo, hapana. Ni kwa sababu tu nimetangaza na movie ambao wamenitangaza ni Kione, which Kione bado haijafika kwenye jamii moja kwa moja. Tumeizindua tu mwaka huu 2022 mwezi wa 7 tarehe 15. Kwa hiyo nimepima baadhi ya vitu nikaona kabisa sina kigezo cha kuwepo hapo.
Kwa hiyo kama
Otherwise na mimi niwapigie kura ambao wapo, ambao naona wana vigezo.
yeah, of course.
Ambao nitaona hawana vigezo sitawapigia kura. Inategemea kama nitashirikishwa na nastahili kuwepo basi nitakubali, lakini nikiona nashirikishwa na sistahili pia nitakataa.
Ndauka pia amezungumzia namna ambavyo atatumia ustaa wake kuhakikisha anawainua machipukizi na wafike katika angalau level yake hivi.
Upande wa movie, thanks God, tayari mimi nimeshainua baadhi ya chipukizi. Naongelea kuna binti anaitwa Angelica, nadhani anaonyeshwa DSTV sio kupitia tamthilia inaitwaje ile tamthilia? Kuna tamthilia inaonyeshwa hivi karibuni, sema tu jina limenipotea, anaitwa Angelica, lakini pia ameshawahi kufanya kazi na Idris Sultan. Lile ni zao langu, na ukimwangalia Angelica ni moja kati ya wasanii wazuri sana Bongo, na hapo baadaye atakuja afanye vizuri zaidi. Kwa hiyo nilikuwa natamani sana kuona watu kama Angelica wanapewa nafasi na wenyewe waangalie, watu wawaangalie zaidi kwa sababu ni wasanii wazuri.
Rose amekuwa katika tasnia ya muziki pia na amezungumzia challenges ambazo ameziface, lakini pia ameweza kuwashauri ma underground namna ambavyo wanatakiwa kuwa katika industry ya muziki wa Bongo Flava.
Challenge ambazo zipo kwenye muziki na movie ndo zile zile: chuki, unafiki, yani watu wanataka tu wawe wao, kunyenyekeana, kitu ambacho mimi Rose Ndauka kama mimi siwezi kunyenyekea, kwanza siogopi. Kwa hiyo nafanya mziki wa kujiburudisha mimi na wale wanaonipenda. Kazi zipo nyingi naona watu wanaambia, oh, Rose toa nyimbo nyingine, toa wimbo mwingine, lakini all in all, kama nilivyosema, changamoto za kwenye tasnia ya mziki na movie haziachani sana. Uchawi, unafiki, kunyenyekeana, kufuatana nyuma nyuma, ndio vitu ambavyo vipo kwenye tasnia. Sasa kidogo mimi nilichagua lifestyle tofauti na watu wengi. Exactly, yes.
Yaani wanatakiwa waingie tena hao ma underground, nadhani na nafasi ya kuwaongelesha vizuri sana. Kama ukiwa huna akili utajikuta umeangukia sehemu ambayo sio salama. Wote ambao ataona umekaa sawa yeye aanze nao, lakini maana kunyenyekea sana unaweza ukajikuta umeangukia kwenye janga ambalo hukutegemea, ili utoke tu. Kwa hiyo pia wawe makini, wajue hivi vitu vipo kwenye movie, vipo kwenye mziki, vipo. Kwa hiyo kama mtu anataka kuimba, anataka kuigiza, ajue kabisa mimi nataka kuigiza, lakini kuna 1 2 3 4 5 na najipanga vipi kwa ajili ya kupambana navyo. Hicho ndo cha msingi.
Neno la mwisho Rose Ndauka kwa mashabiki ambao wanakufuatilia kupitia Bongo Digital TV right now.
Mashabiki siku zote nimekuwa nikiwa appreciate kwa sababu wao ndio wameleta chachu ya mafanikio yangu kwenye tasnia ya movie, lakini wao ndio ambao wananifanya mimi nalala nasema muda mwingine okay, nafanya nini kwa ajili ya mashabiki zangu. Kwa hiyo Mungu awabariki sana, awabariki familia zao, wawabariki wao wenyewe binafsi, awaongezee riziki ndogo na kubwa, ili kesho na kesho kutwa nikisema natoa movie yangu na nauza, ili waweze kuwa na pesa ya kuweza kuniungisha.
Yes bwana, leo tulikuwa na Rose Ndauka, gwiji aliyefanya vizuri sana katika siku zilizopita katika industry ya Bongo Movie, na mpaka sasa anazidi kufanya vizuri sana, na leo amejikita katika industry ya muziki. Alikuwa hapa katika studio za Bongo Digital TV na on mic ni mimi Voice of Siraji. Shout out kwa wewe ambaye umezidi kutufuatilia kupitia Bongo Digital TV, lakini pia umesubscribe na kubonyeza alama kengele kwa maana ya kutani on notification. Nikwambie tu stay tuned kwa sababu yajayo yanafurahisha. Tufuate kupitia ukurasa wetu rasmi wa Instagram wa Bongo Digital TV na ule wa Bongo Digital TZ, lakini pia Voice of Siraji underscore.